Serikali imesema imejidhatiti kuziwezesha taasisi mbalimbali za wanawake na vijana ili kukuza maendeleo ya uchumi na taifa kwa ujumla. Hayo yamesemwa na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. DOROTHY GWAJIMA wakati akizungumza na wanachama wa Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC wakati wa ufunguzi wa jukwaa la Sabasaba Expo Village iliyofanyika katika maonyesho ya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Waziri Gwajima amewataka wanawake kujadili namna ya kukabiliana na ukuzaji wa uchumi kwa wanawake na vijana katika kukuza uchumi wao na maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Leo tunashuhudia umuhimu mkubwa wa kuwawezesha wanawake na vijana katika kukuza uchumi na kuleta maendeleo endelevu nchini Tanzania. Ni dhahiri nchi yetu tumejikita katika kujenga jamii inayojumuisha wote na kuhakikisha kuwa hakuna mtu anayeachwa nyuma. Tunatambua kuwa wanawake na vijana ni nguvu kazi ya taifa letu, na kwa kuwawezesha tunaweza kufikia ukuaji wa uchumi na uthabiti unaohitajika. Tanzania inaendelea kushuhudia ukuaji mkubwa wa wajasiriamali wanawake na vijana katika miaka ya hivi karibuni, na imechochewa zaidi na serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana kwamba yeye mwenyewe sasa ni kinara wa dunia wa uwezeshaji wanawake kiuchumi. Muone namna gani kesho waziri atakuwa kwenye kijiji kile akiwa anafungua jukwaa dogo ambalo litaungana na majukwaa haya ili tuwafikie wenzetu ambao hawawezi kuwa pamoja nasi hapa Sabasaba Ground Dar es Salaam. Huko huko waliko majukwaa haya yanawezekana. Inawezekana, haiwezekani?
Kwa upande wake, mjumbe wa bodi ya TanTrade Bi Dorothy John Mgeta ameitaka serikali kuiweka mipango madhubuti ya kuwawezesha wanawake.
Lakini pia Mheshimiwa Waziri, naomba nitoe ombi kwamba tunahitaji sera, maana huu ndio mwongozo wa sekta. Tunakushukuru sana kwamba haya mapitio yamefanyika 2019, lakini kwa sasa pia hata vijana tunajiuliza tunaongozwa na sera gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana akati tunatunga ilani ya kuendesha nchi, basi tunaomba iendane sawasawa au sambamba na sera ambazo bado zinahitaji kufill in the gap ama kujazia vijazio. Maana ninarudia tena kwa kusema Mheshimiwa Waziri, sera ni mwongozo wa sekta. Mheshimiwa Waziri, point yangu ya tatu, nikikaribia kumalizia, ni kuombe pia Mheshimiwa Waziri utusaidie sisi vijana na wanawake chipukizi katika biashara kutatua changamoto ya hand to mouth ama kufanya biashara ili kujikimu kula tu na sio kujiendeleza kibiashara. Imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa sababu wanawake wengi hufanya biashara ili kuvisha, kulisha na kukimu familia, lakini sio kukua katika sekta. Na lengo la sekta la biashara ni ili hawa wadau ambao kwa speech yangu ya leo ni vijana na wanawake wapate kuwezeshwa kukua katika hii sekta.
Taarifa kutoka Dar es Salaam, Mwanahamisi Simai, JLTV.